Nimeona kwa posta na ninakuona moja kwa moja, nafurahi sana. Amen. Kila wakati Mungu anatujalia kukutana na watumishi wa Mungu, ninapenda sana. Biblia inasema kwamba chuma hunoa chuma. Kwa hiyo ninaaminia kwamba maisha yangu itakuwa bora zaidi kwa sababu nimekutana na neema hii. Amen. So tuna muda mfupi wa kushiriki neno la Mungu, kisha baadaye tutamwachilia Roho Mtakatifu afanye anachotaka kufanya katikati yetu. Tumekuja juzi kutoka Kenya, tumefika juzi jana, tumekuwa na ibada pale FPTC Christian Center, na leo pia tumekuwa na ibada mahali pale, na tumeona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Na wakati Pastor Batenga aliniambia kwamba nitakuja huku, nikawa nauliza Mungu, hasa ni nini hasa unanituma kufanya na ujumbe gani nitapeana, na akanipeleka kwa labor ward. Labor ward ni chumba cha, kwa Kiswahili, uzazi, pale ambapo watu wanajifungua, wamama. Hapo wanaume wakubaliwi sana sana waingie ndani, sababu vita vyenye viko hapo ndani inazidi wanaume. Amen. So Mungu akanituma pale, akanionyesha picha ya labor na akanionyesha kwamba tayari muda umeshafika wa ku release life. Na katika chumba cha labor kuna kitu ambacho kinachoitwa travailing kwa Kiingereza, yaani wakati umeshafika wa mama kujifungua, anaanza kujiweka vizuri, kusukuma. Na hii ndio kazi ambayo Bwana ameweka hapa kufanya, ili mzalishe kizazi ambacho Mungu anakwenda kukitumia kwa miaka ijayo, because Mungu anafanya kazi katika majira tofauti tofauti na neema mbalimbali na mafunuo tofauti tofauti. So katika Smart Generation hii hapa, Mungu ameandaa anga kwa ajili ya watu kuandaliwa na kufunguliwa nafasi kuingia katika viwango vipya. Sema nina kiwango kipya. Sema tena nina kiwango kipya. So wakati mwingine unapoingia katika labor ward haujui ni nini inaenda kufanyika, maana chochote chaweza kufanyika. Lakini hii ya hapa tuna uhakika wa kile ambacho kinaenda kufanyika, kwamba Mungu anakwenda kutimiza makusudi yaliyo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba Bwana akufikie hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma pamoja katika waraka wa kwanza wa Yohana. Nafikiri pengine hii ni andiko ambalo inawezekana mliambiwa siku ya leo ama mmewahi kupitia siku nyingine, lakini naomba Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa yale ambayo anakwenda kutuhudumia ndani yake. Waraka wa kwanza Yohana, msomaji mwepesi, sura ya 2 mstari wa 13. Hapo tutajijenga pale, tutaenda kwenye maandiko mengine. Amen.
Neno la Bwana linasema, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Ndio.
Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba.
Amen. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba lifae kwa kukaribia, kwa kujenga, kuhimiza, kuelekeza katika jina la Yesu. Tuhudumie kwa nguvu zako, kwa neema yako na maarifa yako, kwa jina safi la Yesu Kristo. Amen. Neno la Mungu hapa nitakuwa nawasomea tu barua ambayo imeandikwa hapa na Yohana. Biblia inasema kwamba nawaandikia vijana, nawaandikia vijana. Ninataka kufoka sana kwa vijana. Nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu, na jambo la pili, mmemshinda yule aliye muovu. Na hii ni barua ambayo ilikuwa inaandikwa kwa hekima ya ndani sana, mafunuo ya ndani. Hayakuwa yanaandikwa tu kujaza ukurasa, lakini kuna mambo specific, kuna mambo maalum ambayo mwandishi pale alikuwa akiandika. Na ukisoma pale juu una realize kwamba alikuwa akiongea na baba wa kina baba, kwa sababu wao walimjua Mungu tangu mwanzoni. Kina baba ni watu ambao wana experience na Mungu, wametembea na Mungu kwa muda, wanafahamu njia zake, wanafahamu na sauti yake, wanafahamu anapoghadhabika, wanamuelewa kwa njia zote. Lakini hapa Anazungumza na vijana akisema kwamba anawaandikia vijana kwa sababu mmeshashinda, mna nguvu na mmeshashinda. Nimekuja kunena na vijana mlioko hapa Smart Generation kwamba Bwana anaona kwamba ameshaweka nguvu, strength in your spirit. Na wakati kwa nikisoma hili andiko akawa ananiambia kwamba anafungua majira mapya, and in every new generation, katika kizazi kipya huwa kunakuwa na demands tofauti tofauti katika kila kizazi. Ukiangalia vizazi 3 4 ambazo zimepita, vile Mungu alikuwa anawatumia miaka iliyopita ni tofauti sana na vile Mungu anavyowatumia watumishi wa Mungu walioko kwa sasa. Kwa hiyo kuna vile Mungu anataka kuweka system mpya ndani ya hiki kizazi ili kiweze kubeba neno la Mungu na kufikisha kwa namna hiki kizazi ambacho kipo ndani yake kitapata kuelewa. Na ndio maana unapata kwamba ukiangalia hata kwa undani kwa mambo ya muziki wa Tanzania, nyinyi mna neema ya kimuziki, sisi wa Kenya tunafuata nyuma, lakini sisi pia wa Kenya tuko mbele yenu kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunajua tumejiamini kwa miguu, nyinyi mmejiamini kwa sauti. Kwa hiyo so kwa hii neema ambayo Mungu amewapatia ya uimbaji, ukiangalia miaka 20 iliyopita vile Mungu alikuwa akitumia watumishi wa Mungu nyakati zile ni tofauti sana na vile Mungu anavyotumia wanamuziki siku ya leo. Kumaanisha kwamba God is progressive. Mungu ni Mungu anayeenda, yani kufanya mambo mapya kila wakati. Ni progressive. Hajakwama mahali moja, hajasimama mahali moja, anaendelea kuleta vitu vipya kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiki kizazi pia Mungu yuko anaweka majira na mafunuo mapya ambayo itasababisha hiki kizazi ikuwe relevant, yani ikubalike na itambulike katika haya majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninatamani kwamba baada ya semina hii kwamba Mungu atakuwa amerealign your life kwa njia ambayo anataka yeye mwenyewe. Na ni kama naangalia kwa revivals nyingi, uvuvio mwingi ambao umefanyika katika nyakati ya miaka iliyopita, mtu kama Benson Idahosa. Idahosa wakati Mungu anamuita alikuwa kijana bado, hakuwa amezeeka, na akawa anatembea na wale wazee ambao walikuwa ni kina baba walioendesha injili wakati ule. Na Idahosa akawa anaguswa na kitu kimoja. Kila mahali akienda, kila wahubiri akiwasikia wanahubiri kuhusiana na nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu na vile Mungu anaweza akafufua wafu, lakini hakuna yeyote ambaye alikuwa anadhihirisha zile nguvu. Wanatangaza na kusema Mungu yupo anayekwenda kuponya magonjwa, lakini magonjwa hayakuwa yanapona. Anatangaza kusema kwamba viwete watatembea, lakini viwete hawatembei, kwamba Mungu anafufua wafu, lakini watu wafu hawako wanafufuka. So Benson Idahosa kwa kizazi chake akasikia kitu kinamsukuma sana, kuna msukumo ndani yake kutaka kuona nguvu za Mungu zinadhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii msukumo ikamsukuma mpaka siku moja akasimama na kumuuliza mchungaji wake, je, mchungaji, hiki ambacho nakihubiri na kusema kwamba Mungu anaweza, wewe unakiamini? Akasema kabisa kabisa nakiamini. Na unaamini kwamba kweli Mungu anaenda kufufua wafu? Unaamini kweli Mungu anaweza kufanya hii yote ambayo unasema? Akasema ndiyo kabisa. Na mbona haifanyiki? Sasa siku moja Idahosa akaamua ndani yake akasema kwamba japo hawa hawadhihirishi nguvu za Mungu, mimi mwenyewe ninaenda kumtafuta Mungu, ni lazima. So siku moja akaamua na kusema kwamba kama kweli hii ambayo amesema kwamba Yesu Kristo anaweza akafufua wafu ni kweli, mimi nataka ni kweli mtu wa kwanza kufufua. Na akawa amepata ile moto ndani yake, akakuwa na hiyo drive ndani yake, akawa na hiyo moto na msukumo ndani yake. Na baada ya muda fulani ikafika wakati ambapo sasa akajitoa nyumbani, akaanza kutafuta watu ambao pale popote kuna msiba, mtu yeyote ambaye amekufa, anaenda hapa akiuliza watu, je, mmesikia kuna mtu yeyote ambaye amekufa? Anatafuta vijijini, anatafuta mitaani, kuna mtu yeyote ambaye amekufa amemsikia? Na wale wanapeana taarifa, hatujasikia. Anasonga kutafuta mwingine mpaka apate. Na akaanza kwa kweli kuwaombea wafu ambao walikuwepo. Kaombea wa kwanza, hakuweza kufufuka. Akaendelea kuombea mwingine, hakufufuka. Akafanya vivyo hivyo mpaka siku moja Mungu akafanya kulingana na neno lake. Yule ambaye alikuwa amekufa akafufuka papo kwa hapo. Hiyo msisitizo na drive, hiyo msukumo ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa imehang hewani ikitafuta ni nani ambaye ninaweza nikaingia ndani yake. Neema hiyo ya kufufua wafu, neema hiyo ya kudhihirisha nguvu za Mungu zilikuwepo tu kwa kila mmoja, pamoja na wale wachungaji waliokuwa wanahubiri, pamoja na waimbaji na wahudumu mbalimbali waliokuwepo mahali pale. Lakini huyu Idahosa alitambua kwamba kizazi changu nina sababu ya kusimama mimi niwe ni kielelezo kwa hiki kizazi. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, kuna neema ambazo zimesimama zinatafuta mtu anayeitwa kijana. Mungu anataka kuiachilia hiyo neema ndani ya mtu. Yawezekana ni neema ya uponyaji, neema ya uimbaji, yawezekana ni neema ya uinjilisti. Inatafuta tu ni mali gani nishuke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti kungekuwa na mtu anayesema mimi ninataka kuwakilisha Mungu katika kizazi changu, ninataka kuwa ni sauti. Idahosa hakufaulu kufufua siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, lakini aliendelea kwa sababu ndani yake alikuwa na moto ambao haungeweza kuzimwa na kitu chochote. Hata kama ungemwagia maji ya barafu haingeweza kupoa, hata kama ungekupatia maji ya baridi anywe haingeweza kupoa. Kwa sababu gani? Hiyo drive ndio ambayo ilikuwa ni nguvu yake. Namwandikia kijana kwa sababu una nguvu na umemshinda mwovu. Ni namna gani tunamshinda mwovu? Hatumshindi kwa nguvu za damu na nyama, tunamshinda kwa sababu ya yule Kristo aliye ndani yetu. Biblia inasema kwamba yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia hii. Katika jina la Yesu Kristo, aliye ndani yako ni mkuu, aliye ndani yako ni mkuu kuliko mazingira uliyomo ndani. Yawezekana unatoka katika familia ambayo ni duni sana. Yawezekana unatoka katika mazingira ambayo haiwezi kukupatia nafasi ya kujiona kama mtu uliye mkuu, lakini nimekuja kutangaza siku ya leo, Bwana anakwenda kuachilia neema, haleluya, juu ya mtu katika jina la Yesu. Bwana anaenda kuachilia vipawa juu ya maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo, haleluya. Nikaangalia huyu ndugu anayeitwa D.L. Moody. Moody alipofika wakati hakusoma, lakini ilipofika wakati na yeye pia akaambiwa mambo ya Mungu na nguvu za Mungu. Hakika alilelewa katika mazingira ambayo wazazi hawakumjua Mungu sana. Ndio walikuwa wanaenda kanisani, lakini hawakuwa wanamjua Mungu sana. Lakini yeye akawa na kiu sana, kiu sana ya kutaka kupeleka injili mbali. Akawa na kiu sana. Na hakika kwa sababu ya ile moto, ya ile burden na ile msukumo aliyokuwa nayo, hakuachilia mazingira yamwamulie jambo jingine lolote mpaka kwamba atimize lile ambalo alikuwa anataka kulitimiliza katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo Mungu amekuitia, kuna sababu ambayo Mungu amekutoa kwa ile familia akakupatia neema ya wokovu, amekupatia neema ya kuokovu ukiwa kijana. Mungu ana kusudi ndani yako. Haleluya. Wakati umeshafika wa kufungua mahali ya hema yako na kumwambia Bwana, ikiwa unaweza ukatumia mawe, ikiwa unaweza ukatumia punda kupitisha ujumbe wako, mimi Bwana unaweza ukanitumia zaidi. If you can use anything, you can use me in the name of Jesus. Mungu angalie umri. Mungu angalie umri. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie jirani, Mungu angalie umri na angalie masomo yako. Anaangalia ile kiu ulio nayo. Haleluya. Wangapi wana kiu wanamwambia Bwana siku ya leo usinipite, nijaze upya, nipatie hii neema ambaye ninaisikia kwenye Biblia. Ninataka kuona huyo shuhuda katika jina la Yesu Kristo. Vile vile ukiangalia katika ulimwengu wa kawaida, teknolojia ambazo zimepata kuwepo, innovation ama uvumbuzi wa mambo ambayo yamevumbuliwa, wengi utapata kwamba ni vijana waliohusika. Vijana waliohusika. Kila kizazi Mungu huwa anafanya, anaachilia neema ya namna fulani. So hiki kizazi ambacho tuko nacho ni kizazi cha teknolojia, invention and technology. Ni namna gani utatumia teknolojia ambayo iko sasa hivi kufikisha ujumbe wa Mungu ulimwenguni? Juzi tulikuwa tunaangalia mtandao na kuna jambo ambalo lilikuwa limefanyika katika taifa letu ambalo lilituhuzunisha sana na mke wangu. Kuna kijana wa miaka 23 Ambaye alilelewa kama yatima na bibi yake, na kwa sababu wazazi walikufa akiwa mdogo na maisha yalikuwa magumu, akaamulia kuingia katika maisha ya usagaji, na akatoka kwao kwenda Mombasa, na maisha yake yakawa vile, na akawa kwenye TikTok, na content yenye alikuwa anaweka pale ilikuwa ni content chafu chafu kabisa, chafu. Lakini juzi kama wiki mbili ambazo zimepita hivi, akawa kwanza kabisa akaathirika na magonjwa kwa sababu ya hiyo tabia, na baada ya hapo akawa anajipiga kamera vile inavyosimama mbele ya kamera, anasimama pale, anajivua uchi, anafanya vitu kama hivyo, anatumia madawa ya kupunguza makali, ukimwi na nini na nini, kuendelea hivyo hivyo. Watu wakawa wanamshabikia, watu kama yeye wanamshabikia, wanasema huyu ni shujaa, hodari, wewe ndio sasa kielelezo chetu. Akapata followers wengi, wafuasi wengi sana kwenye TikTok yake. Sasa baada ya kwamba amegongwa na gari akafa, vijana wakachanga hela milioni 10 za Kenya, ni kama milioni 200 ya hapa, vijana umri huu, na wamepanda mabasi, magari ya kisasa ambayo wanaendesha, magari makubwa makubwa, vijana wanaenda kwenye mazishi, na wakajiita wakasema, huyo kijana anaitwa Brian Chira, wao wakajiita kwamba sisi ni ukoo wa Chira, sisi ni ukoo wa Chira. So wakajiona kuwa ni mashujaa kabisa, wameleta kitu kipya kabisa, na mpaka sasa hivi wamejenga hadi makao makuu yao Nairobi. Na Nairobi kununua uwanja kama huu ni hela ndefu sana. Hii Pastor Batenga, hii ni kama milioni 200 ya Kenya, ambayo ukizidisha na pesa za Tanzania ni kama pesa ngapi? Mara 20. Na unajua ni kina nani wameinunua? Na wakajenga nyumba za kisasa zaidi. Tukakaa chini tukaangalia, hiki ni kitu ambacho ni kisichokuwa cha kawaida kabisa. Wanatoa wapi pesa? Vijana walioko vyuoni, vijana ambao ukiangalia si eti kwamba wana makazi kazi kubwa kubwa, lakini vitu ambavyo wanavifanya ni vya ajabu, vitu vikubwa kabisa, vinatisha kabisa. Wana magari ya kisasa, wana maisha ya hali ya juu kabisa. Na nikakuja nikagundua kwamba tusipochunga kama kanisa na tukasimama kwa nafasi yetu kama kanisa, tutakuwa tunaendelea katika hali ya kuomboleza kwenye maombi. Wakati umeshafika ambapo tunapiga magoti na kufungua akili zetu na kufungua mioyo yetu ili Bwana tupatie mafunuo ya namna ya kukabiliana na adui katika kizazi chetu. Haleluya! Wazazi wakaandika kwenye mtandao, wazazi walipoenda kule, kila kijana alikuwa na pombe, chupa moja ya pombe hiyo ni kama 100,000 ya Kenya, mara 20 ya Tanzania ni kama milioni ngapi? Chupa moja ndogo hivi. Kila kijana na yake. Unashangaa vijana wanatoa wapi hela? Na wengi wa hao vijana walikuwa makanisani, wengi wao walikuwa makanisani, wazazi wao wako makanisani. Ni kwa sababu tulipiga magoti sana, tukasahau kupeana maisha yetu kwa Kristo. Ni jambo moja kulilia miujiza, ni jambo moja kwenda kanisani, ni jambo moja kupelekwa shule ya Sunday school na kulelewa pale, na ni tofauti sana na mtu ambaye ameamua kufanya relationship, yani mahusiano yake ya moja kwa moja na Mungu. Na sisi kama Kenya tunaomboleza kwa jinsi hiyo, kwa sababu vijana wengi wanatoka katika nyumba ya Mungu na kuingia kwa mambo kama yale. Lakini hapa ndani Bwana anatusaidia, tunaenda kupata wa kiume na wa kike, watu ambao watakuwa na suluhisho katika nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anaenda kutusaidia katika jina la Yesu. Kina Danieli watainukia hapa hapa, kina Daudi watainukia hapa hapa, kina Shadrach, Meshach na Abednego watainukia hapa hapa, kwa sababu Bwana hashindi, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Ikiwa vita vilikuwa nyakati zile, vita vyetu nyakati hizi Bwana atupatie neema ya kuzishinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya ambaye itasababisha ulimwengu ikimbie kanisani.
Biblia inasema katika Mika sura ya 4, akasema kwamba mstari wa 4 kwamba mlima wa nyumba ya Mungu itakuwa ni kuu zaidi kuliko milima mingine. Wanaweza kuwa wametangulia kwa namna ya teknolojia, lakini sisi pia tuna teknolojia iliyo kuu zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Tuna teknolojia kubwa in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hebu tuanze kujiuliza, na hii neema ya muziki ambayo Mungu amenipatia ya kuimba kwaya itasababishaje yule jamaa ameshikwa sasa hivi na roho kama hizo? Na ni wengi kwa maelfu, kwa maelfu. Au wenyewe wakachimba kaburi, au wenyewe wakazika huyo kijana, au wenyewe wakawa wanacheza kwenye hiyo kaburi na kujipiga video, wanajifanya nini, mavazi. Lakini Tanzania itakuwa tofauti kwa sababu smart generation iko hapa na wewe uko hapa. Haleluya. Haitatendeka kwa wakati wako. Haleluya. Mambo kama yale yasitendeke kwa wakati wako. Haleluya. Na ndio maana smart generation iko hapa. Tusome pamoja katika Isaya 43 mstari wa 19. Isaya 40, yeah.
Isaya 43 mstari, neno la Mungu linasema,
19. Ndio.
tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Yeah. Ndio.
Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya jambo jipya katika hiki kizazi. Na ili tufikie vitu vipya ambavyo Mungu anavifanya, lazima kuwe na mtu ambaye atainuka. Haleluya. Unajua wakati tuko katika hali ngumu, Mungu huingilia kati, hushuka na kuingilia kati na kusuluhisha. Hiyo inaitwa muujiza. Haleluya. A miracle, yani muujiza ni pale ambapo wewe una uhitaji ukamwita Mungu akashuka katika hali yako. Lakini ziko nyakati ambazo hatutangojea Mungu ashuke, ni sisi tuamue kwenda mlimani na kupanda. Haleluya, tutapanda juu. Hiyo inaitwa ascension. Ascension ndio kitu ambacho kinahitajika, mtu ambaye atalipa gharama na kusema kwamba ingawaje kwamba ni watu wamemwita Mungu kwa jambo hili, kuna kitu ambacho ninaiendea mimi, nitaiendea, sitangoja ashuke, sitangoja afanye, mimi naiendea. Biblia inasema kwamba kukawa na mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, alijaribu kila namna, akazunguka kila mahali akitafuta suluhisho, akatumia mali zake, akatumia akili yake, akatumia marafiki zake, akatumia network yake yote kutafuta suluhisho. Lakini Biblia inasema kwamba wakati ulipofika akasikia habari za Yesu, yuko anapita mahali fulani, akasema nitaondoka, sitakaa kama kawaida kwenye nyumba yangu, ninaondoka na kuiendea muujiza wangu. Akasema nitaenda na nikifika pale nitashika upindo la vazi. Ni nani aliyemhubiria? Biblia haituambii. Ni nani aliyemfunulia? Biblia haituambii. Lakini aliamua ndani yake akasema lisilobudi hubidi. Hallelujah. That which is impossible, I am going for it in the name of Jesus Christ. Lazima tuiendee. Kuna vitu lazima tuiendee. Vijana, lazima kuna vitu tuiendee, hata kama hatujahubiria hizo vitu, tunajua kwamba sisi ndio suluhisho. Sema, mimi ndio suluhisho katika kizazi changu. Biblia inasema kwamba natazama ninafanya jambo jipya, natazama nitayafanya yachipuke. Atafanya mito palipo na desert, jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati Mungu anainua watu kwa njia hii, kuna mambo matatu ambayo ningependa kuachia ili baadaye tukapata kuombea neema zitushukie. Biblia inazungumza kwa habari za Samueli. Unakumbuka wakati huo ni wakati ambapo giza lilikuwa limetanda kabisa. Na Biblia inasema kwamba neno la Mungu lilikuwa adimu na maono pia hayakuwa yanapatikana. Biblia inasema kwamba wakati huo Mungu akaanza kumwita Samueli. Na Samueli alikuwa bado kijana, alikuwa mdogo, hakuwa na ile experience, hakuwa na ile uzoefu. Biblia inasema kwamba Akasikia sauti mara ya kwanza na akakimbia kwenda kwa kiongozi wake ambaye alikuwa anaitwa Eli, kana kumwambia, Bwana wangu, uliniita? Eli ambaye alikuwa ni kuhani pale akasema, mimi sikukuita, sikukuita. Akamwambia, nenda karudi lala. Akalala tena, akasikia sauti ile ile ikimuita, Samueli, Samueli. Akashangaa, ni nani huyo anayeniita? Akakimbia tena kwa Eli, akamwambia Eli, umeniita tena mara ya pili. Eli akamwambia, sijakuita, lakini mara hii ukirudi ulale usikie sauti, kamwambie Bwana, Bwana Mungu wangu, mimi huyu hapa. Samueli, Samueli, sauti ikaja. Akasema, mimi hapa mtumishi wako. Kutokea pale saa hiyo hiyo, Biblia inasema kwamba Mungu akaanza kumfunulia mambo. Wapendwa, Bwana anaenda kuachilia neema, ni kweli, lakini tunahitaji watu wanaoitwa mentors, walezi wetu, na ndio maana hao wachungaji wako hapa kuhakikisha kwamba mbali na talanta tulio nayo, mbali na wito tulio nayo, mbali na neema mbalimbali ambayo Mungu anaenda kuiachilia, tunaenda kukaa chini ya mafundisho. Unakaa chini na kufundishwa, usije ukainuka na kipawa na neema na wito ambayo Bwana ameweka juu yako na upako ambayo Bwana ameachilia ndani yako, ukatembea ovyo ovyo tu. Ambie jirani yako unahitaji mentor. Mwambie mentor ni mlezi. Muulize, wewe una mentor? Akujibu, alafu niambie. Kama amekupatia jawabu uniambie. Anaye hana? Anaye. Eti ni nani? Kwa hiyo chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako kama neema lazima kilelewe ndani yako. Hata Yesu Kristo alipokuja hapa, yeye ilibidi kwanza akae for long kabla hajaibuka kufanya huduma yake. Tunahitaji kukaa chini ya mentors. Biblia inazungumzia habari za Paulo wakati Mungu amemwita ili kuingia katika huduma. Biblia inasema kwamba mwanzo kabisa alimtuma aende akae chini ya Anania amfundishe na kisha baadaye amnenee, amwombee ili macho yake yakapata kufunguka. Kuna mambo ambayo hata kama huyo mentor hatafika pale unaenda, kuna mambo ambayo amebeba yatatusaidia katika maisha yetu. Sema amen. Sema tena amen. So namba moja, andika mentor. Ninahitaji kila wakati kukaa chini ya mafundisho ya mlezi wangu. Ya pili, nidhamu. Nidhamu ya kiroho na nidhamu ya kawaida. Kwetu tuna watu wana talanta kabisa, na talanta kubwa kabisa kwetu ni mbio, na mnajua habari za yule mkimbiaji ambaye ni record holder wa marathon, na yeye Mungu alimsaidia na akashinda taji kubwa sana duniani. Lakini baada ya kutoka pale, na wengi wanariadha wetu na wengi walio na talanta wakisha toka kule wanakuja na mihemko ya kushinda vitu vikubwa. Pesa zinakuwa ni nyingi, umaarufu na nini na nini. Alafu polepole, kwa sababu hawakuwa wamezoea vitu vya fahari, unaanza kuona wanapotoka, wanaanza kukosa nidhamu. So nidhamu is very key, ni kitu ya muhimu sana kukuwezesha kwenda mbali. Talanta inaweza ikakuinua mahali, lakini nidhamu inaweza ikakudumisha mahali pale. Sema tena nidhamu. Tunahitaji kuwa na nidhamu ya kiroho na nidhamu ya kawaida. Praise the name of the living God. Na ya tatu ambayo ni ya muhimu tena sana, ni lazima ulipe gharama kufikia kilele. Kila mmoja ambaye ni mkuu na ameinuliwa katika viwango vikubwa lazima kwanza na alipe gharama. Wengi hawapendi kulipa gharama, wanataka Mungu awatumie kwa njia kubwa. Akianza kutumiwa hivi kuponya magonjwa mawili matatu, anaambia mchungaji wake, sasa mchungaji, mimi ninahisi kwamba Mungu ameniita niende kwa mtaa fulani. Wewe ulikuwa hapa mcheza keyboard, wewe ulikuwa ni mwimbaji hapa, haujamaliza hata miaka mitatu, haujakaa chini ya mafundisho, na unasikia kwamba tayari kwa sababu Mungu amekutumia kufanya miujiza miwili mitatu, unataka kufungua kanisa, unataka kwenda mahali fulani fulani, na hiyo ndio inasumbua sana Kenya, lakini Mungu naye anatusaidia. Wakati fulani tulikuwa na mcheza keyboard kwetu, Wakatusumbua sana, walitusumbua sana. Unaamka Jumapili, umejipanga, umeomba, wewe umeomba wiki mzima, umefunga.